Jeshi la Israel limesema limeingia katika hospitali kubwa zaidi ya Gaza, Al-Shifa, kwa madhumuni ya kuwasaka wanamgambo wa Hamas ambao linadai wanafanya kazi ndani ya hospitali hiyo, madai ambayo Hamas imeyakanusha. Maelfu ya Wapalestina wanaaminika kujihifadhi ndani pamoja na maeneo ya hospitali hiyo ambako hali imezidi kuwa mbaya zaidi, huku madaktari wakifanya kazi kwa kutumia mishumaa na kuwaweka watoto njiti kwenye foil ili kuokoa maisha yao kutokana na kukosekana kwa umeme. Kwenye uvamizi huo wa asubuhi ya Jumatano hii, jeshi la Israel limesema linafanya operesheni ya uhakika dhidi ya Hamas kwenye eneo maalumu ndani ya hospitali ya Al-Shifa. Hospitali hulindwa wakati wa vita chini ya sheria za kibinadamu za kimataifa, lakini Israel imesema kwenye maelezo yake kuwa kitendo cha Hamas kuitumia hospitali hiyo kijeshi inaiweka matatani hospitali hiyo. Israel inaamini kuwa imewapa Hamas muda wa kutosha kusimamisha shughuli zake ndani ya jengo hilo. Jumanne hii Umoja wa Mataifa ulinukuu taarifa za kiintelijensia zinazodai kuwa uongozi wa Hamas unaitumia hospitali hiyo kufanya operesheni zake. Daktari kwenye hospitali hiyo Khalid Abu Samra ameiambia CNN kuwa walipewa onyo dakika 30 kabla ya Israel kuanza operesheni yake ndani ya jengo hilo. Hadel Al-Zanun, mwandishi wa habari aliyepo ndani ya hospitali hiyo, amesema vifaru vya Israel viliingia kwenye eneo la hospitali hiyo na kulikuwa na urushanaji risasi nje. Al Jazeera imeripoti kuwa wanajeshi wa Israel wamo ndani ya hospitali hiyo wakikagua chumba kwa chumba na maeneo mengine na kuwahoji madaktari na wauguzi mmoja mmoja. Kwa upande wake, waziri wa afya wa Palestina Dr. Mai Al-Kaila amesema Jumatano hii kuwa uvamizi huo ni uhalifu mwingine dhidi ya ubinadamu, wafanyakazi wa hospitali hiyo na wagonjwa. Nalo kundi la Hamas limeilaani Israel pamoja na Marekani kwa uvamizi huo, likisema kuwa Marekani imeipa ruhusa Israel kufanya mauaji halaiki dhidi ya raia kwa kutumia taarifa za uongo kuwa Al-Shifa inatumiwa kama kituo cha amri na kundi hilo. Maelezo ya Hamas pia yameushutumu Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kuwalinda Wapalestina. Maelezo hayo yanasema ukimya wa Umoja wa Mataifa na usaliti wa nchi nyingi na tawala hautowazuia watu wetu wa Palestina kupigania ardhi yao na haki zao halali za kitaifa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.